Kunivamia.
Mkuu, huyu ni mwanachama mpya.
Mada walai.
Lazima mado. Saa hii nina wingi.
Mkuu, tuko tayari kukulinda.
Breaking news.
Mtazamaji wa Bongo TV, pole kwa kukukatiza, kuna jambo limetokea. Mkuu wa kikosi cha Wamangush kwa jina The Don amepotea jela. Polisi wanaendelea na uchunguzi kujua mahali yako na alipotea aje. Tutakujulisha mambo vile atakuwa yanaendelea. Endelea kutazama Bongo Movie.
Hello.
Shepherd, pole sana kusimamishwa kazi.
We nani?
Ni Agent Macho.
Jana unipigia simu kuniambia pole.
Wacha kukasirika. Sikiza, nitakurudisha kwenye kazi mara moja.
Hebu sikiza nikwambie. Sikiza, mlinisimamisha kazi nyinyi wenyewe, si ndio?
Najua.
Mimi hakuna makosa nilikuwa nimefanya.
Pole sana, lakini najua utaitikia kazi.
Hapana, mimi sitarudi kazini.
Nishakutumia kila kitu information ambayo unahitaji. Ndio hiyo. Anza kazi.
Nitawachana eh? Wanadhani wanajua, sio? Wanajua huyo ni nani? Kwangu hawajui. Nitawachana.
Mkuu, ulitoroka aje jela?
Mimi nilipata ufunguo kwenye mfuko yangu. Sasa sijui kama ni masanse wako na hiyo dili ya nipote. Mimi nataka mnilinde kwa saa hii. Na nataka mnitafutie jeshi ambayo imeunga, msiniletee watu wa konde hapa. Na ni nani huyo mwenye alinisaliti?
Tayari tuna picha yake na tunamtafuta.
Mtafuteni kwa haraka, kwa kazi yetu hatutaki msaliti.
Ndio mkubwa.
Kwa sasa nataka mtafute watu wenye wameunga ndivyo muweze kunilinda. Kwa sasa niko safe, endeni muwatafute.
Habari zinazojitokeza ni kwamba serikali imeweza kutuma kikosi cha IS, yani Intelligence Service, mmoja akiwa Agent SK na mwingine Agent Shepherd, waweze kuchunguza mkuu wa magaidi pale ambapo amejificha. Endelea kutazama Bongo Movie.
Mkuu, huyu akawaje?
Na mbona naona kama hujaunga kulingana venye nani unataka.
Mimi niko sawa.
Kwa kazi yangu unawezana?
Aweza bwana mkubwa.
Sawa. Wewe tayari uko ndani ya kazi.
Ndio, asante mkubwa.
Mimi nimeshamkagua Hebu mmoja wenyu amkague. Kijana, uko sawa? Ndio. Nani ako na ramani ya hii msituni?
Hao watu wameenda wapi?
Sijui mwingilia gani, maybe tufanyaje?
Watu kama fanya hivi eh? Ingilia hiyo na mimi niingilie sawa.
Najua niko na biashara mingi sana.
Ndio.
Na sijui hii biashara kama unaijua. Unaifahamu?
Biashara gani bwana? Uifahamu?
Ni nini?
Mkubwa, kuna watu walikuwa wanatufuata lakini tumewapoteza. Tujui penye sasa wameenda.
Nimewaongezea nguvu mpya. Muende muwatafute.
Mkubwa, mkubwa, ndule ni yule kijana mwenye alikuwa anatufuata.
Hey, ni huyu kijana.
Nure ni yeye.
Utajua hujui.
Acha ujinga we, acha ujinga eh? Kama ningependa kuwaua ningeua kitambo. Kama ningependa kuwaua ningeua kitambo. Hebu jiulize, nani aliweka ufunguo kwenye mfuko wako ili upotee jela? Sasa mimi nilikuwa nimetumwa niwaue, lakini sitafanya hivyo. Nimefanyia serikali kazi miaka mingi sana, lakini nyinyi magaidi tukiwashika mnarudi kuendelea kazi yenu. Nimeona hakuna haja niwaue. Natafuta kikosi pia mimi nitoke hapa niende kwenye benki na nikaibe. Nimefanyia serikali miaka mingi, lakini kazi tunafanya pesa tunaipewa pesa kidogo sana.
Ihali maisha ni magumu. Na kama mtaki kuungana nami, mimi nitaenda nitafute kikosi kingine tuanze uhalifu. Nimetetea uhalifu sana, lakini sasa mara hii naufanya. Kama umekataa kuungana na mimi ni sawa, wacha mimi niende nitafute kikosi ambacho utafanya wewe kazi.
Mkubwa, kama amepiga lile jitu, maybe anaweza kuwa wa umuhimu kwetu. Tukishafanya hiyo ugaidi tumuue, tumtupe ili kusipatikane.
Ndiyo, ndiyo mkuu.
Shepherd, njoo.
Mkuu amekubali, lakini sisi kuna venye tunaweza kushuku.
Ni kweli mnaweza nishuku kwa sababu nilikuwa nafanya kazi serikali, lakini kwa saa hii sifanyi kazi serikali, nilisimamishwa. Lakini ni vizuri kuungana na nyinyi. Mkuu wenyu ameitikia hivyo,
Sawa, nimekubali, lakini hatujamalizana.
sawa, tutaungana na nyinyi.
Hapa kila mtu ako na talanta yake. Huyu ni wa kuweka ramani. Huyu ni wa kuhisia wakati kuna hatari. Ninyi wawili ni mashinari wangu wa vita. Naona kikosi changu mko sawa, mtaendelea kunilinda. Na sio kunilinda tu, tunaendelea kufanya kazi.
Hello.
Hello, umefika wapi?
Nimefika kwenye kiingilio cha msituni.
Sawa, ingia kwenye msituni utatupata ndani. Harakisha.
Sawa.
Tayari jamaa anakuja.
Sawa, kila mtu akae tayari. Iko wapi mzigo?
Mzigo ninao, pesa kwanza.
Hebu mkague.
Mkuu, mzigo tayari tunayo hapa.
Sawa, tuendeni.
Mkuu, barua kuu inaendelea kuwa ngumu.
Tukutumanie.
Nilikuwa nahitaji nitumie msaidizi.
Fanya kazi safi.
Breaking news.
Mtazamaji wa Bongo TV, habari zinazojitokeza ni kwamba Agent Shepherd ameweza kugeuka serikali na kuungana na kikosi cha Wamangush. Tutakujulisha mambo vile atakuwa yanaendelea. Endelea kutazama Bongo Movie.
Asante kwa kuja.
Mungu amesikia kilio chako, nimetumwa na mkuu usaidie.
Asante kwa kuja.
Naomba msaada. Naomba msaada.
Shida gani?
Shida, wamechukua kila kitu changu. Wamechukua wallet, wamechukua simu, pia credit.
Kuchukua.
Nataka kuniua.
Sasa wako wapi hawa?
Nataka kuniua.
Wanataka kumaliza.
Wako hapa nyuma.
Kaka, usishangae, sisi ni mapolisi, polisi wa serikali.
Sawa, pande.
SK,
Shepherd.
Tumekuwa kwenye kikosi moja, lakini sitaitikia ufanye lolote Kikosi chetu tumefanya nawe kazi sana, lakini kumbuka mishoni ambayo tumetumwa. Tumefaulu kutoka kitambo, mshahara tuongezewi, maisha yetu iko kwa hatari, ilhali serikali ina pesa mingi.
Semaje kaka?
Tuondoke tufanye shughuli zetu.
Kanaje kaka, ngumu.
Ha?
Geuka serikali.
Sasa kwa sababu mmekataa, ni kifo.
Hata unajua serikali imefanyia kwa muda mrefu, siwezi kageuka serikali. Kitu ya kwanza wajua serikali kugeuka ni kifo tu, hamna lingine kaka. Kugeuka serikali siwezi.
Sawa, kama ni kifo, pia mimi leo nitakuwa.
Mtazamaji wa Bongo TV, habari zinazojitokeza hivi sasa ni kuwa agent wa IS ameweza kuuawa kwa jina la Kevin na aliyemuua ni Agent Shepherd na gaidi mwenzake na wakapotea. Tutakujulisha mambo vile atakuwa yanaendelea. Endelea kutazama Bongo Movie.
Mnataka nini?
Nyamaza. We, eka namba za babako hapa.
Za nini?
Haraka, acha maswali. Muda unaenda.
Hello.
Mzee,
Mnacheza na tajiri mkubwa mwenye pesa.
Wewe wajifanya uko na pesa mingi, wewe unajifanya ni tajiri sana, si ndio? Sasa leo utajua ujui sasa. Kwa hivi msichana wako Anita tu ushamteka nyara.
Ati binti yangu umemteka nyara?
Uamini?
Hiyo ni uongo bana.
Sawa. Ongea naye hapa. Na tunachotaka tutakwambia. Usipige simu, tutakupigia sisi wenyewe. Ongea naye. Ongea.
Hello?
Hello binti yangu.
Dad.
Ati nini imefanyika?
Nimetekwa nyara.
Mzee, umesikia sasa eh? Ya, huyu ni msichana wako Anita tu ushamteka nyara. Sisi tunachotaka tutakuitisha, usipige simu tafadhali, ama tutamuua. Mkuu, tufanye nini?
Tunahitaji pesa shilingi milioni 2, kama si hivyo tunamuua. Hebu mpigie akutumie saa hizi.
Hello?
Hello binti yangu.
Dad, tuma tu, tafuta tu kwenye utatoka. Tuma. Please.
Usijali.
Sawa.
Sawa, umesikia eh? Hata tuhitaji utume, tunahitaji ulete. Tunakupa locations. Kwa makini.
Pesa lazima nikuje nazo.
Kwa dakika 15 zikiisha, ukikosa tunamuua. Mkuu anasema anakuja.
Sawa. Mgoje.
Sawa. Nimetuma location.
Breaking news.
Mtazamaji wa Bongo TV, mwanabiashara kwa jina la Shakido 17 binti yake ameweza kutekwa nyara na wana IAS wanaendelea kufanya uchunguzi. Tutakujulisha mambo vile atakuwa yanaendelea. Endelea kutazama Bongo Movie.
Bro, iko wapi pesa?
Pesa iko kwa simu. Nimeweka kwa simu pesa.
Ni ujinga, tulikuambia cash.
Nini iko imefunguliwa bank. Banki ziko zimefunguliwa.
Pilo, fanya kazi yako.
Mtazamaji wa Bongo TV, Shakido 17 na binti yake wameweza kuuawa na magaidi wakatoweka na mamilioni ya pesa. Tutakujulisha mambo vile atakuwa yanaendelea. Endelea kutazama Bongo Movie.
Shepherd, sitaki wajue wewe ni ndugu yangu wa damu. Serikali itakutesa mpaka inipate.
Ndiyo, sitaka yeyote anijue kuwa wewe ni kakangu wa damu. Hilo nakuahidia. Sitaka wajue.
Unachoma sigara mbele yangu. Poesha. Haufai kuchoma fegi mbele yangu kama si mimi nimewasha. Sema ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Nyinyi ni wanachama wapya na mnafaa kufuata sheria zangu.
Ndiyo mkuu.
Na tuanze ibada hii. Tuungane sisi wote pamoja.
Ndiyo mkuu.
Sheria ya kwanza, haufai kuwa msaliti.
Ndiyo mkuu.
Sheria ya pili ni kufuata sheria zangu.
Ndiyo mkuu. Wamangushi. Yeah.
Karibuni kwenye kikosi.
Asante mkuu.
Hawa ni magaidi wenzangu. Shepherd, Phil.
SK aliuawa. Nataka tuingie kwa hiyo msituni tuwaue wote, kwa sababu yeye ndo alikuwa the best. Lazima tujichunge. Tuna lingine tunaenda kuwatafuta kwa msituni na tuwaue. Kwa sasa tunaweza ondoka.
Iko masilaha tulienda kutafuta na tukapata, lakini kwa kibahati mbaya Samuel akauliwa. Najua penye tunaweza zipata.
Kama umejua masilaha mali iko, tutainunua.
Mtazamaji wa Bongo TV, IS wameweza kuchunguza na kujua kwenye magaidi wako. Tayari washaingia kwa huo msitu na kuwatafuta hao magaidi.
Kichaka ndio hichi, tujigawanyishe.
Wakati imefika kuingia kwenye benki na kubeba kila kitu.
Ndio mkuu.
Twendeni tuchukue masilaha na tuende. Twendeni tuchukue masilaha.
Mkuu, ule anakaa askari.
Na kweli yule ni askari.
Mtazamaji wa Bongo TV, habari zinazojitokeza ni kwamba magaidi wote wa kikosi cha Wamangush wameweza kuuawa, amesalia Shepherd. Na ni dhahiri shahiri ya kwamba uhalifu haulipi.